Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki amewarai maafisa wa usalama kuchukua hatua kali katika matumizi ya silaha zao wakati ambapo maisha yao yamo hatarini kutokana na tishio la wahalifu. Akizungumza katika maadhimisho ya kumbukumbu kwa niaba ya maafisa 57 waliopoteza maisha yao katika safu za mashambulizi mwaka huu, Kindiki pia alitangaza hazina itakayofadhili familia za marehemu.
Ni katika awamu ya nne ya maadhimisho ya kila mwaka ambapo waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki aliongoza idara nzima ya polisi na magereza kuwakumbuka na kuwaenzi maafisa wapatao 57 waliopoteza maisha yao mwaka huu katika safu za mbele za mashambulizi. Huku idadi kubwa ya maafisa hao walioorodheshwa hapa wakiwa wameuawa na wahalifu, swala la matumizi ya bunduki likasheheni semi za viongozi katika sekta ya usalama. Waziri Kindiki akiwarai maafisa wa polisi katika safu za mashambulizi kutosubiri hadi wakati ambapo wahalifu wanawashambulia na hata kukatiza maisha yao.
Even one officer going down through criminal fire is reason enough for us to review how we operate. I am not going to wait until I lose more officers. So IG, DIGs, GSU commander, everybody, let's go out.
Usemi ulioungwa mkono na Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome aliyewasuta wanaokashifu utendakazi wa polisi.
Tukaambia tushike wengine, sijui alifanya nini Mombasa Road. Officers ambao walikuwa kwa hatari wanatupiwa mishale. Sasa njameni, ofisa yako kazi yake ya kusindikisha pesa za benki kuu, amepata barabara imefungwa, ameanza kutupiwa mishale, ako na bunduki. Njameni, kwani hiyo bunduki ni kalamu aanze kuandika nayo?
Kindiki pia aliamuru Koome kuunda kamati itakayobuni hazina ya maafisa wa usalama ya kushughulikia familia zao wanapopoteza maisha yao katika safu za mashambulizi.
To submit a report on how and on what framework we can establish a benevolent fund for the purpose for which I have stated. Within 30 days, I will need that report.
Kamati hiyo itajumuisha maafisa kutoka idara ya polisi, magereza, tume ya huduma kwa polisi na wizara ya usalama. Huku maadhimisho ya mwaka huu yakiwakumbuka maafisa 57 waliopoteza maisha yao katika safu za mashambulizi, usimamizi wa idara sasa umetoa wito kwa maafisa kutekeleza kazi zao za kulinda mali na maisha ya Wakenya na hata yao wenyewe bila ya uoga wowote. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.